Ni ushindi tu. Neema ya ushindi, kuvusha tu watu. Unakaa sehemu moja mpaka lini? Unakaa tu. Ulikuwa na kibanda cha machungwa, bado uko nacho 2013, 14 kibanda cha machungwa, 15 kibanda cha machungwa, 16 kibanda cha machungwa, hata 10 na ngapi, bado una maono ya kuendelea kibanda cha machungwa. Sema fire! Toka hapo. Pokea upako kuhama vibanda. Hama vituo. Hama vituo. Pokea maono ya kwenda mbele. Una duka moja umekaa nalo miaka 20. Unakaa tu, na kakibanda kangu. Ndio nalishalishia watoto hapa. Sikiliza nikwambie, fungua hardware. Unaweza. Unaweza. Nasema unaweza. Una maono ya kufungua duka lakini hela inakataa. Pokea upako leo kufungua duka. Unataka kukusanya hela inaishia 500,000. Ukilipa kodi ya nyumba hakuna vitu vya kuweka pale ndani. Sikiliza nikwambie, leo lazima upokee upako. Kuna mtu hapa anataka kufungua duka lakini mtaji umekataa. Leo unapokea mtaji. Mungu amesimama na upako wa mtaji. Upako wa mtaji. Unaenda unakufa kufa, unakufa kufa nini? Hakuna kufa kufa hapa. Leo hiyo roho ya mauti mauti, magonjwa magonjwa tunaiondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa mbele tuko na mbirika hapa tumechimba.
Amen.
Wewe, mema zako kumekucha.
Kumekucha.
Ambia kumekucha.
Kumekucha.
Unaumwa miguu, unaumwa mikono, unaumwa tumbo, haujawahi kubeba mtoto. Nisikilize nikuambie, matakataka yote yaliyopo kwenye mwili wako, matakataka yote kwa majina yake out.
Amen.
Naye ni maji ya kawaida tu, lakini nikienda nikikanyaga sio maji ya kawaida tena.
Amen.
Unaniangaliaje? Ambia mwenzako unamwangaliaje Elisha? Unamwangalia kama mlao gani? Utakaa sana. Unajua wakati mwingine unaweza ukakaa kwa sababu mambo Mungu anayafanya, wanasema hivi hawa ni binadamu kweli? Sisi sio binadamu, samahani. Binadamu alikufa pale Edeni. Sisi sio binadamu. Binadamu alikufa pale Edeni. Wanakula kwa uchungu, wanazaa kwa uchungu, wanapata kwa shida. Mungu ametuexpressia.
Amen.
Adamu wa pili. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Adamu alikufa huko na vitu vyake. Adamu wa pili. Hamkusoma kitabu cha Warumi? Halo?
Amen.
Halo? Yeah. Na kusikiliza nikwambie, kuna watu wako hapa bado mnaishi kwenye agano la kale. Mnaishi huko kwa Adamu na Hawa. Wakati atakiwa mtoke huko mwingie kwa Adamu wa pili, ambao ni Yesu Kristo, aliyerahisisha kila kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, nataka ujiandae.
Amen.
Umevaa raba zako, jiandae. Hatuna viatu hapa vya kubadilisha, ila tungekuja na pea hapa tungekupa.
Amen.
Amen. Kuna maji yako hapo nitayatibua. Alafu utapita utakanyaga. Kila msiba uliokuwa nao utakuachia.
Amen.
Kama yule dada alikuwa ameingia kwenye ndoa ikakufa, akaingia kwenye ndoa ikakufa, akaingia, ndio hiyo sasa anasema tu basi unatumiwa tumiwa vibaya na wanaume. Fire. Leo mambo yananyooka. Mambo lazima yanyooke. Mambo lazima yanyooke.
Amen.
Tuko pamoja? Lakini nataka nikusaidie kitu kimoja. Sema ehe. Utasimama juu kwa miguu yako, lakini subiri bana, subiri. Utasimama juu kwa miguu yako. Mwambie mwenzako ondoa ushamba.
Ondoa ushamba.
Kwa sababu wakati watu wanafunguliwa na wanafungua macho unaangalia. Sijui sio unaangalia nini? Na umekaa Arusha hii watu wanafunguliwa, Arusha watu wanafunguliwa.
Unapita kila mahali watu wanafunguliwa. What are you looking for? Unapofungua macho. Unaangalia nini? Nikushauri kwa jina la Yesu. Mimi ni mkali, ndio hivyo naongea eti. Hey, wanataka niwe mpole. Sio mpole hata shetani kule. Unajua ngoja nikwambie, mtumishi yote wa Mungu anayetumika vizuri. Kule kuzimu kuna bango ambalo linasema hivi, mtakapokutana na Elisha msimsogelee. Yaani akipita mahali msimsogelee. Tuko pamoja? Wanajua. Wanajua. Kwani wakati Lowassa anagombea kuna watu mmewahi kumuona Lowassa hata uso kwa uso?
Hapana.
Wengine hawajawahi kumuona, lakini bango lake limefika. Lowassa huyo na Tanzania mpya mama. Na nyinyi mnaimba, mnapokea, mnapokea, mnaimba. Lowassa mwenyewe hajawahi kumuona. Siku moja tu umeenda pale kwa uwanja ule ukamuona, hata hujamsogelea umpe mkono. Mbona hata Yesu anatupaka mkono? Haleluya. Lakini mabango yapo. Nasema chagua huyu. Sasa mkimuona huyu msipite kwenye anga zake. Na kama mlikuwa mmeshikilia mtu mwachieni. Ndivyo ilivyo. Nikiongeaga hiyo maneno wengine wanasemaga Elisha uliishi kuzimu kwanza. Sema atakachosema. Nasonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo utasimama kwa miguu yako na uwe tayari. Na hili jambo ni jambo la imani. Na ukija hapa tukasema pepo toka, hamna aliyemuona pepo. Ila roho alimuona. Unasikia pepo imetoka. Sasa kama pepo imetoka, hata naye matatizo nimeyataja kwa ile ibada tutaifanya, pia tutafanya kwa imani vile tunavyoaminiki kunyosha mifupa ya waliopindana. Halo? Halo? Kwa hiyo tutakuwa tunawasha fire. Lakini sasa wakati tutakapokuwa tunaingia kwenye haya maombi ya sasa hivi, ninachotaka kwako, unatakiwa kuzungumza na Mungu kwa dakika moja. Yaani ikifika tu ikiisha, tayari utakuwa umeeleza. Yaani sawa na kwamba umeenda kwa bosi wako ukamwambia, bosi, nilikuwa nina shida ya milioni 1, kwa hiyo naomba unipe milioni 1. Sawa? Kwa hiyo kwa dakika utaongea na Mungu kumwambia kwamba msiba huu nilio nao kwa jina hili. Unaweza ukataja jina lake, au unaweza ukamwambia Mungu kwamba msiba huu naomba wote nitakapokuwa na kanyanga yale maji, shida hii iondoke. Amen. Yaani wewe ni sawa na pale ambapo imeandikwa barua alafu unaweka pale unasema mimi fulani nathibitisha, alafu nitasaini pale chini. Amen. Tuko pamoja eh? Mimi nimeshaandika barua. Nimeshaandika barua. Kwa hiyo sasa pale unaweka maneno ya kuthibitisha. Halo? Kuna mtu umenielewa? Kuna bubu hapa? Kuna bubu hapa? Kwa hiyo nataka tukiingia kwenye maombi nisikie kelele mpaka kule. Kwa jina la Yesu Kristo, HIV iliyonitesa kwa muda mrefu, kansa iliyonitesa kwa muda mrefu, sukari iliyonitesa kwa muda mrefu, tumbo la uzazi iliyosumbua kwa muda mrefu, leo hii liniachie niwe huru kwa jina la Yesu. Takapokanyaga maji, Mungu Baba, ninaomba neema yako ikaniponye. Nimeanza kazi, nimefanya kazi na kampuni ya tuazi ya safari, safari, safari nini, sani safari, sijui sipa safari, sijui nimeenda wapi, nimeenda wapi, nimefanya kazi kila kampuni, karibu kampuni 9, lakini hakuna mafanikio. Hata sasa nataka nihame kampuni. Nisikilize nikuambie, huu ni wakati wa kumwambia Bwana yatosha, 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 yatosha. Takapokuwa na kanyaga ya maji, sikiliza, simama wakati huu, simama wakati huu. Takapokuwa na kanyaga ya maji hii siku ya leo, roho ya kuhamahama vituo na isiyokuwa na sababu hainipi faida yoyote, leo ikaniachie katika jina.
Unaambia Mungu, magonjwa yaliyonitesa kwa muda mrefu yamekaa kwenye damu yangu. Kila nikienda naambiwa una pressure, nikienda tena naambiwa hauna. Nimeenda hospitali nimeambiwa niko na allergy, lakini nikienda tena napewa maelekezo, napewa niende sanitarium, niende kwenye hospitali fulani fulani, lakini hakuna kitu kinaendelea. Nimetumia madawa muda mrefu, kuna dawa niliwahi kutumia, dawa za uzazi, lakini kinachoendelea tumbo langu limekuwa linauma. Hata nikiingia kwenye siku zangu damu yangu inatoka kama damu iliyowekwa maji. Sikiliza nikuambie mpendwa, huu ni wakati wa kumwambia Bwana yatosha, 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 yatosha. Enda mbele za Bwana wakati huu, fungua kinywa chako, funika macho yako, sema na Bwana kwa dakika.